Baada ya Bagamoyo mawindo mengi yanakuja kumaliziwa Manzese, hatimaye season ya 6 hii hapa. Tuambie Simba, mbuga ya Uganda, tutatamba
Nakwambiaje? Kwanza kaja kwenye mbuga yangu. Ile yenyewe mbuga yangu.
Hata ile pale ile
Ile mbuga yangu ile. Natamba mimi pale. Kwa hiyo hawezi kutamba.
pale Kijitonyama
Mbuga yangu ile. Mbuga ya Simba ile, kichaka changu ile. Kwa hiyo kaja kwenye kichaka changu. Hawezi kutamba. Hawezi kutamba, hawezi kulanda. Lazima nitamnyoosha tu. Hiyo sio lazima nitamnyoosha. Ila nachoomba Tanzania waje kwa wingi, waangalie burudani. Simba mzee wa burudani. Nitatoa burudani, knockout ikija namaliza. Knockout ipo lakini sio raundi ya ngapi, ila namaliza. Fight haiwezi kuisha raundi ya 10.
Kesho fight haiishi, knockout itapatikana mapema tu.
Kesho ishi. Patikana mapema.
Bana, mechi iliyopita knockout ya mama season ya 5, watu waliburudika, walienjoy. Kulikuwa kuna wakati inakuwa orthodox, kuna wakati ilikuwa southpaw. Nini siri ya hili kwa Pialali?
Siri kwanza naweza kuambia siri ya makocha. Mimi na makocha bora Tanzania. Makocha wenye mbinu zote. Yaani kila bondia anasema mbona mimi hakuna mchezo, hakuna bondia na ucheza naye mchezo ukafanana. Kila bondia anacheza mchezo tofauti. Kwa hiyo msingi ni kocha bora nilikuwa nao. Waweza kunibadilisha kulingana na mpinzani alivyo. Ukija mpinzani upo hii anakubadilisha mchezo hii. Kwa hiyo siri kubwa ni makocha bora nilikuwa nao. Edward Manueli, kocha Saburi. Huwezi kulanda hapo. Huwezi kutoboa. Mzee mzuri Simba huwezi.
Kocha Edo,
Yeah.
Idi amesema ni makocha bora alionao. Kile alichokifanya siku kwenye knockout ya mama iliyopita, ni maelekezo ya kocha ama aliamua yeye binafsi kuwaburudisha Watanzania tu?
Si kawaida yetu huwa tunafanya limitation. Yani sisi ndio tunaocheza. Idi akienda pale sisi tunamlimo tunavyotaka sisi. Kwa sababu sisi ndio tunaliona ngumi kuliko anavyoiona yeye. Kwa hiyo ndio maana yale uliyoona mechi iliyopita unaweza mechi hii unaweza ukaona mazuri zaidi ya yale na yale usiyaone tena. Yeah.
Yaani kilichofanyika pale kinaweza kisionekane tena,
Kabisa ukaona mengine mapya afu kafurahi vile vile.
kwamba kikaja kizuri zaidi ya kile ama kikawa kile kile.
Zaidi ya kile. Ya, kizuri zaidi ya kile.
Ni nini ambacho, yani tuibie siri moja ambayo mnazungumza na Idi mpaka anaelewa kiasi hicho?
Nilikuwa naye mazoezini kwa muda wote. Hiyo ndio siri kubwa.
Hiyo ndo siri kubwa.
Yani kwamba tumezoeana.
Kwa hata wapinzani wakija kusema wakiomba msaada,
Kuomba msaada kwa
yani kwamba nyinyi, wewe mwalimu uwasaidie kwamba kuwapa mbinu, kwa sababu siku mliopigana yule mpinzani wake na Idi upande wa pili naye alikuwa anapigana, lakini kilichotokea hali ilikuwa ngumu.
mbona wengi nawasaidia. Unajua mimi kwa imani yangu inatakiwa tuzungumzie wagonjwa, tusizungumzie wafu.
Yeah?
Tusizungumzie wagonjwa, tusizungumzie wafu. Mtu akishakufa amekufa.
Wewe yule ni mfu.
Yaani maana yake sema kala inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya.
Idi,
Ya.
kocha anatuambia yule ni mfu
Hatufui maiti. Hatufui maiti, hatufui maiti.
majini.
Hatufui maiti.
Kwa nini mnasema mfufui majini?
Kwa sababu ameshapotea.
Mfaume kapotea.
Wewe jifikiria kuna bondia gani anashika na mpira? Hiyo kasha kwa mtu wa mpira. Wewe sha bondia anashika anacheza ngumi yule kwenye mpira nani ushamuona? Bondia gani hebu niambie mmoja wapo.
Wewe ulirudi uliangalia fight yake ile, marudio ya fight yake.
Hamna kitu babu.
Wewe ungekuwa wewe sasa, wewe ungekuwa wewe kwenye ile fight, ungemshauri nini?
Siwezi kumshauri kwa sababu wakati wake ushapita. Wakati wake umeshapita. Siwezi kumshauri kitu.
Bana, zungumza na wana Manzese sasa.
Manzese kwanza wamenipa, nafikiri wamenipa madua mazito, na sio wa Manzese pia na Watanzania pia. Wameniombea kunifight kana tofauti tofauti, wengine wanakaa Mbeya, Mwanza, Arusha, yaani Tanzania mzima kiujumla wananiaminia kwa kuweza kuniombea dua nyingi, akina Blaza Miki wote hao wote kwa pamoja. Kwa hiyo hii fight na kwenda kufanya vizuri kulingana na watu wa nyuma waliosimamia na watu waliokuwa nao kwa dua zao, zawadi yao sina kuwalipa. Mimi nitawalipa kwa mchezo mzuri na hakikisha nashinda vizuri, kila mtu anaenjoy, anafurahi. Hilo
Tuibie siri nini? Swali langu la mwisho. Tuibie siri. Nini siri ya hii ya IDDI PIALARI kuwa na mapenzi makubwa sana na wana Manzese hivi?
Siri kubwa naweza nikwambia kitu kimoja, si naishi nao. Mimi ni mtu wa kujitoa.
Mimi ni mtu wa kujitoa, ndio siri yangu kubwa, naona wana Manzese wananiaminia na kingine sijawahi kuwaangusha. Wakinituma kazi nafanya kama inavyoenda. Kwa hiyo wanafurahi, wanaburudika. Hajawahi ushasikia pia ikapigwa.
Hujawahi kusikia?
Ushasikia pia ikapigwa KO au kapigwa kwa point, ushasikia? Ndio siri kubwa hiyo. Kuli ushindi. Mapenzi na Tanzania ni ushindi. Nikapigwa pigwa sasa usingeona jahazi nilikuwa nalo. Na baada ya Simba Manzese, baada ya Marehemu Mashali ndio anakuja IDDI PIALARI, ndio mlisi wa Manzese.
Kwa katoka Simba Mashali, Simba Pialali.
Anakuja Simba IDDI PIALARI. Kona mikoba na mbona Wamasai juzi pale. Walilipuka na mikoba.
Walikukabidhi mikoba ile.
Kabisa. Kwa hiyo sasa ndio Simba original waliobaki sasa hivi, hakuna mwingine.
Lakini
Hakuna Tanzania hii wa Dar es Salaam Simba kama mimi hamna.
Idi mimi nimeondoka na la upande wa pili ile. Ambacho ulichukua heshima yako Tanzania, haujapigana tena kutokea pale, unarudi kwenye kiwanja kile kile ukiwa umeibeba Tanzania mabegani. Tuambie kumbukumbu gani zinakuja ukisikia neno Posta Kijitonyama?
Zinakuja kumbukumbu nzuri kwangu na wategemee wa Tanzania vitu vizuri kutoka kwangu, kwamba isitoshe kwamba opponent ninaokutana naye huyu ni amekuja ghafla tu, kwa sababu opponent nilopangia nao niliosaini naye toka awali alikuwa sio huyu, lakini Watanzania watarajia vitu vizuri tu kutoka kwangu, kwa sababu mimi naandaa kupigana na bondia wa aina yoyote. Kwa kikubwa Tanzania wategemee vitu vizuri kutoka kwangu na wategemee skills za kutosha, kwa sababu na muda mrefu sijacheza nyumbani toka nilipocheza na Nasibu Ramadhani. Kwa hiyo isitoshe nafanya vizuri inshallah kwa uwezo wa Mungu.
Inakupa hamu ya kufanya vizuri kwa namna gani ukizingatia una muda mrefu haujapigana nyumbani?
Isitoshe kwanza nipo nyumbani, alafu pia Watanzania pia hajaniona kitambo, kwa yaani najisikia raha kwanza kucheza nyumbani kwetu, kwamba kila mtu anajivunia ikiwa kwake. Hata mimi nilivyoenda Saudi nimeona watu wanatoka mataifa yao au mataifa mengine pale Saudi, lakini wanaenjoy kucheza kwao. Kwa hiyo kwetu tunaona kitu kizuri sana kucheza kwetu.
Choki, umekuwa ukitoa support kubwa sana kwa mabondia wenzio.
Yeah.
Tumeona mtu wa mwisho ambaye ulimsupport ni Saidi Bwanga akiwa anaelekea kwenye fight yake dhidi ya Jafet Roland.
Yeah.
Wewe hapo ulipo sasa hivi kuna mabondia ambao wamekusupport wewe, kwa maana wamekupa sparring na kusaidia kwa namna yoyote ile.
Yeah. Yes. Yeah, mabondia wengi. Bondia wa kwanza alikuwepo my brother Hassan Mwakinyo Champez, amenisupport sana katika mechi hii kwenye sparring, kunipa maarifa ya kiakili na kunishauri vitu vizuri vizuri vya kwenye maisha ya ngumi. Kwa shukrani sana kwa Hassan Mwakinyo, shukrani sana kwa mabondi yangu wote akina Ibrahim Klasi, Saidi Bwanga, mdogo wangu Toshi, Shabani Mganda na wengine kibao.
Umemtaja Hasani.
Yeah.
Ni kitu gani cha kwanza ambacho utaingia nacho kwenye ring kesho ambacho alikuambia Hasani kuelekea fight hii?
Ni vitu vingi, ni mbinu binafsi. Kwa hiyo mimi natarajia Tanzania kesho wataona kitu alicho nilikuwa na share naye Hassan Mwakinyo siku ya nyuma kabla ya pambano.
Kesho kuna knockout ya mama, tutegemee itapatikana knockout, Juma Choki aichukue hiyo milioni 10, ama Juma Choki atatuburudisha tumalize.
Yeah. Inshallah. Inshallah. Inshallah, inshallah, kwa sababu knockout siku zote huwezi ukatoka nao nyumbani. Knockout inatokea automatic tu ulingoni, kwamba unakutana na opponent wako jinsi unavyokutana naye. Kwa hiyo mimi naamini lolote linaweza kutokea, lakini ushindi utabaki kwa Tanzania. No pain no gain, bila kuchoka.
Zungumza na mashabiki wa Juma Choki.
Ya, ningependa kuwashukuru mashabiki zangu kutoka kwetu, kwanza kabisa Mtoni Kijichi kwa kunisupport na kuja wengi hapa. Pia leo nimepata changamoto kidogo ya kupata kipigo na maafande bila sababu yoyote, lakini hainiui nguvu wala hainitoi kwenye mchezo, kwamba mimi naamini hii ndo sababu ya kupata motisha kesho mimi kufanya vizuri. Inaniuma lakini fresh bro.
Oh, asante sana Juma. Poa mwana. Inakuwaje kwanza mwanangu?
Kama kawa blaza.
Mbona tumecheka kwanza? Kabla hujajua nakuuliza nini ushaanza kucheka.
Ama ni lazima tabasamu tu kwa sababu hali umepiga makelele mengi mpaka amechanganyikiwa blaza.
Eh bana, bora unyonge kuliko kufa.
Bora kufa kuliko unyonge.
Bora kufa.
Kuliko unyonge. Hakuna mtoto mdogo wa kumtoa maandazi, sote watu wazima. Tunafanya kazi tunapopata kazi. Kwa hiyo kesho nitaonyesha kazi.
Eh bana, tumeanza lini kubeba yale magunia?
E bwana, ile ilikuwa ni kazi yangu, sawa? Ile ilikuwa ni kazi yangu. Kwa hiyo juzi nimewakumbushia, nimetaka kuwakumbushia mashabiki zangu kama mimi nimetokea huku ndo nikaja kwenye ngumi. Kwa hiyo nimeonyesha uasilia wangu bwana. Ndio maana mwenyewe ukaona ukaja kuniuliza safari hii.
Ile kilo ngapi kwanza?
Ile kilo 100 ile.
Kilo 100.
Ah.
Alafu wewe una kilo ngapi?
Mimi na kilo 53.
Kalolo.
Ya kaka.
Mzigo wote ule.
Hamna, kwa jua kila kitu kaenda kwa mazoea bro. Mimi ni mtoto wa kimaskini, mimi mtoto wa mama ntilie. Umeona?
Wakati unanyanyua lile gunia huku ukiwa unajua tarehe 10 unakuja kupambania maisha yako. Ni nini kilichokuwa kinatembea ndani ya kichwa chako?
Kaka, mimi ni mtoto wa mama ntilie ambao walikula wewe makoko tuachie sisi hapa. Mimi nimetoka kwenye njaa. Umeona? Yaani nimetaka kuonyesha mashabiki zangu kama mimi nimetoka kwenye njaa na ni mtu ambaye nimeazo sana. Umeona bwana? Kwa hiyo nimetaka kuonyesha uasilia wangu mpaka nikapokea fight wajue kama mimi nimetoka kwenye njaa. Na hiyo fight yenyewe nikicheza mimi nacheza kinjaa njaa. Wewe mwenyewe unashuhudia fight zangu zinazocheza. Nacheza kiugumu, nakutana na wapinzani wagumu. Kwa hiyo zile njaa zangu hizo nilipelekea mpaka napambana nao.
Fedhi ya 5 haikuwa nzuri kwetu. Hii ni fedhi ya 6 sasa. Ni nini ambacho umewaandalia Watanzania?
Naenda kuwafurahisha mashabiki zangu, ndugu zangu wa Kisambaa sokoni Mgandini, naenda kuwafurahisha kwa sababu wamehuzunika. Wamehuzunika na nikarudi Tanga akalia kilio kikubwa sana kwa nini nimepoteza ile fight. Kwa hiyo naenda kurudisha heshima niliyoipoteza nyuma. Kwa hiyo niwaahidi mashabiki zangu wazidi kunisupport, wasinikatie tamaa. Kama mimi sio bondia wa kwanza kupoteza. Mabondia wakubwa mabradha zetu washapoteza, kina Ibrahim Class, kina nani washapoteza, kwa nini kwa mimi Kalolo? Kwa hiyo ile fight mimi nimejifunza mengi pia. Kwa hiyo mimi kusema tu mashabiki zangu msinikatie tamaa, endeleeni kunisupport. Tuko pamoja.
Bingwa wa Asia yule, WBO. Tuambie sasa Watanzania tuwe na amani ama ya Allahu ya Allahu roho yangu.
Inshallah kampuni yangu iko katika madiskasi, kudiskasi. Tuombe Mungu mwezi wa 12 mkanda wetu tunarudisha tena. Bora kufa kuliko unyonge. Yaani tuongona mtu mpaka nkome safari yenu. Si wewe ya nyuma. Yaani tuongona mtu mpaka nkome.
Asante sana.
Nashukuru sana.